Haleluya, haleluya! Popote unaponifuatilia leo, ni siku yetu ya 14 ya maombi yetu ya kufunga kufungua mwaka 2026, na Mungu akubariki sana wewe ambaye umekuwa ukifuatilia kipindi hiki kila siku kinachokujia na maombi haya ambayo hakika yanafungua maisha ya watu wengi sana. Nikupongeze kwa kuwa imara na kuendelea kufuatilia maombi haya, na hasa wewe ambaye unafunga pamoja nami. Mungu akubariki sana. Siku ya leo ninataka tushughulike na roho ambazo zinawinda mambo yako ya zamani. Roho ambazo zinakuwinda kurudisha kwenye mambo ya zamani, au kwa lugha nyingine ni roho za kuwindwa na mambo ya zamani mabaya yaliyowahi kukutokea kwenye maisha yako. Ili eneo muhimu sana sana sana, nao naomba ulifuatilie kabla sijakuleta kwenye maombi, nikupe ufafanuzi kidogo upate kuelewa napoongelea roho za kuwindwa na mambo ya zamani yaliyokutokea. Unisikie upate kunielewa nini hasa ninamaanisha na kuna ufunuo gani hasa kwenye maombi ya aina hii. Haleluya. Kitabu cha Isaya sura ya 43, naomba nianze hapo. Isaya sura ya 43 mstari wa 18 na wa 19. Biblia inasema, msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Naomba unisikilize kwa makini sana, nikusaidie, kwa sababu kuna watu mnatakiwa mfunguliwe kutoka kwenye hivi vifungo vya aina hii. Haleluya. Bible anasema Mungu anaonyesha wazi kabisa ya kwamba mambo ya zamani yaliyowahi kutokea kwenye maisha yako, mambo yaliyopita, kuna namna ambavyo yanaweza yakakufunga usiendelee mbele kwenye maisha. Mambo ya zamani, mambo uliyopitia mabaya, mambo yaliyokukuta mabaya, matukio mabaya yaliyowahi kutokea yakakamata fikra zako, yakakamata mawazo yako, yakakamata mtazamo wako, yakaleta misongo ya mawazo yasiyoisha, yanaweza kukufunga jambo jipya lisitokee tena maishani mwako. Mungu anasema, mwanangu, nataka nifanye jambo jipya, lakini angalia, kuna mambo ya zamani umeyabeba. Hayo mambo yanaweza kunizuia nisifanye jambo jipya ambalo nataka kulifanya. Nafikiri ukisikia Mungu anaongea, natakiwa makini sana kusikiliza. Narudia tena, ukisikia Mungu mwenyewe anaongea, hebu kaa makini sana kusikiliza. Kwa nini Mungu anaongea kitu kama hiki? Ya kwamba nataka nifanye jambo jipya, lakini kwanza kuna kitu unatakiwa ufanye. Kuna kitu unatakiwa ufanye. Ondoa kwanza mawazo ya zamani, ondoa kwanza kutafakari mambo ya zamani ambayo yamekamata akili yako, yamekamata moyo wako. Umekuwa ukiwaza hayo mambo na kuwazua hayo mambo ambayo mabaya yalikutokea zamani. Labda ni mauti, kuna mtu alikufa ambaye wa karibu na wewe, tangu alivyokufa hujawahi kuwa sawa tena. Umekuwa picha yake kurudia mara kwa mara, umekuwa kwenye mawazo na msongo wa mawazo kwa sababu hilo jambo lilitokea. Na shetani, nilikwisha kuwafundisha hapo nyuma, huwa anapita kwenye matukio na anajificha kwenye matukio. Kuna matukio mabaya yakikutokea, ujue kuna roho chafu ilisababisha matukio, na hiyo roho chafu inakaa inakuinda siku zote, ikufanye kuwa kukufunga uwe mawindo kwa hiyo roho chafu iliyosababisha matokeo. Ndio maana ukikaa kwenye hali fulani mbaya kwa muda mrefu, ukakaa kwenye kifungo fulani, matatizo fulani, manyanyaso fulani, vifungo fulani, aibu fulani, hata kama ukija kuchomoka hapo, kuwa makini sana, kwa sababu hiyo roho iliyosababisha hiyo hali iliyokutokea zamani itaendelea kukuwinda na kukurudisha kwenye mambo ya nyuma. Ndio maana kuna watu hayo mawazo ya mambo yaliyowatokeaga hayajawahi kutoka kabisa kwenye akili yao. Na wakati mwingine ukitaka ufanye jambo la maendeleo, hiyo roho inakujia tena kukumbisha kwamba unakumbuka Unakumbuka ulifeli pale, unakumbuka uliibiwa pale, unakumbuka watu walikukataa hilo eneo, unakumbuka kile. Kwa unakuta ile roho ya mambo ya zamani inakuwinda ili jambo jipya ambalo Mungu anataka afanye lisitokee. Sasa Mungu anasema nataka nifanye jambo jipya, lakini usiyatafakari mambo ya zamani. Amen. Wala usiyakumbuke mambo ya kwanza. Usiyakumbuke mambo ya kwanza, jitahidi uwezavyo kuyasahau, lakini usiyatafakari mambo ya zamani yaliyokutokea. Usikae unayatafakari, kwa sababu yatakufunga usiendelee mbele, yatakufunga usiende kwenye hatua nyingine ya maisha yako, na yatamzuia Mungu asiingilie kati maisha yako. Mungu anasema ninaweza kufanya njia hata jangwani, ninaweza kuleta mito ya maji kwenye mahali pakame nyikani, lakini kwanza nahitaji nafasi. Kuna watu mnanisikiliza sasa hivi, Mungu anajaribu mara kwa mara kuingia kwenye maisha yako, lakini unagoma kumpa nafasi kwa sababu umeng'ang'ania mambo yaliyotokea nyuma, umeshikilia mambo ya zamani. Kuna watu mnanisikia, Mungu anajaribu kufanya kazi mpya maishani mwako, kukuletea maisha mapya, kukuletea watu wapya, kukuletea fursa mpya, kukutengeneza upya, kuletea mawazo mapya, maono mapya, lakini Mungu anakosa nafasi, na ndio maana Mungu anapiga kelele kwenye mstari, kwa sababu umeshikilia mambo ya kwanza yanakurudia mara kwa mara, imekuwa ni kifungo chako. Kila ukitaka Mungu anataka ingize wazo jipya, mawazo ya zamani ya mateso yanakurudia, mawazo ya zamani ya ukataliwa yanakurudia, mawazo ya zamani ya kusalitiwa, ulizalishwa ukasalitiwa, mtu akuzalisha akakuacha, uliolewa mtu akakuacha, tena kwa machungu makubwa, kwa aibu kubwa. Kila Mungu anapotaka kuleta watu wapya mbele ya maisha yako, hiyo kumbukumbu ya mambo ya zamani inakukamata, usiutoe nafasi kwa watu wapya, kwa sababu hiyo ni roho, na watu wengi wajua kwamba that is spirit, hiyo ni roho inayosababisha ukae na misongo ya mawazo. Kuna watu tangu ulipofiwa miaka 5 iliyopita, miaka 10 iliyopita, huyo mtu amekuwa na kufuata kwenye ndoto, unaota mara kwa mara, huyo mtu aliyekufa anakujia mara kwa mara. Ni kwamba huyo mtu alishapumzika zamani, lakini hiyo ni roho ya mambo ya zamani. Haitaki hiyo kifungo cha kufiwa kikuachie, haitaki hiyo hali, hiyo tukio ambalo lilikutokea la kufiwa, haitaki hiyo tukio likuachie. Anataka uendelee kuwa mateka, narudia tena, mateka wa ile tukio ambalo lilitokea zamani. Kuna mtu ulinyanyaswa kijinsia miaka ya nyuma, watu walikunyanyasa, wengine walibakwa, wengine walikunyanyasa, wengine ulikataliwa, lakini tangu ile tukio limetokea, shetani amehakikisha hiyo roho inakuwinda kila mahali unaenda, ili usije ukawa huru, uendelee kujiona mtu ukataliwa. Na ndivyo ambavyo watu wanakufanya, wanakukataa vile vile, kwa sababu hiyo roho chafu ilipita kwenye tukio la ukataliwa kwako, sasa inakuwinda kwenye kila hatua ya maisha yako. Haleluya. Biblia inasema kwenye Mathayo sura 9 mstari wa 17, Mathayo 9:17 anasema wala watu hawatii divai mpya katika viriba vikukuu, na kama wakitia vile viriba upasuka, divai ikamwagika na viriba vikaharibika. Bali hutia divai mpya katika viriba vipya, vikahifadhika vyote. Nisikize kwa makini sana. Hii ni kauli ya Bwana Yesu, anasema ukitaka divai mpya usiweke kwenye chombo kikuu ambacho kimechafuka tayari, bali kama unataka divai mpya, basi safisha chombo chako au chombo kiwe kipya, ndiyo divai mpya ingie. Ndipo hiyo divai mpya itaweza kuhifadhika vizuri, vinginevyo hiyo divai itaharibika na chombo kitapasuka. Na ndio maana kuna watu mnanisikia sasa hivi mmepasuka, huo mwili wako ndo chombo chenyewe umepasuka kwa sababu ya msongo wa mawazo, mpaka uko na magonjwa sasa hivi. Wengine mnaumwa magonjwa ya moyo, magonjwa ya presha, magonjwa ya vifua, magonjwa ya vidonda vya tumbo, kwa sababu ya mambo yaliyokutokea zamani. Bado unaishi kwenye stress ya mambo yaliyokutokea zamani, na unafikiri ni wewe unayewaza. Sio wewe.
Hiyo ni roho ya zamani iliyosababisha ile tukio, ndiyo roho inasababisha uendelee kuwa na msongo wa mawazo maisha yako yote, ili Mungu anapokuja kufanya kazi na wewe, kuleta jambo jipya, kuleta divai mpya, Mungu akose nafasi, kwa sababu tayari chombo kimechafuka, kimejaa divai ya zamani. Mungu anapokuja kuleta divai mpya, anakuta chombo kimekuwa bado kile kichafu, kimejaa mambo ya zamani. Kwa hiyo shetani anajua kabisa Mungu ili afanye kazi na mtu anataka nafasi. Shetani anajua kabisa Mungu akitaka lete mawazo mapya, anataka kute moyo ulio wazi. Akitaka lete hatua mpya, akuvushe, akuletee watu wapya, anataka kute moyo ulio wazi ambao umesafishwa, mambo ya zamani yameondoka. Kwa shetani anajua akiweza kukukamata na kukuteka kwa roho ya mambo ya zamani, ukabaki unawaza ya zamani, unawaza yaliyokutokea zamani, ukilala unayaota hayo, ukiamka unayawaza hayo, ukitaka ufanye jambo fulani la maisha, yale mawazo ya kutokea zamani ndio yanakujia kwenye mawazo yako, kumbukumbu zinakutesa na zinakuzuia usiendelee mbele. Shetani anajua kwamba hiyo roho ikiendelea kukukamata, Mungu hatuleta jambo lolote jipya kwenye maisha yako. Na Mungu anasema wazi ya kwamba ana uwezo wa kufanya njia hata kama ni katikati ya jangwa, yani unaona kama hakuna njia ya kupita. Mungu anasema ninaweza kuleta njia hapo, lakini nataka nafasi. Naongea na mtu mmoja wakati unaponisikiliza, Mungu anataka nafasi, anataka fanya kazi na wewe. Kuna mambo unatakiwa kuyaachilia, na kama umeshindwa kuyaachilia, maombi ya siku ya leo yatakufanya ufunguke, kwa sababu yatafukuza hiyo roho chafu. Nisikilize kwa makini sana. Kwa kila tukio lolote baya kwenye maisha yako ambalo limekuwa kukutokea, kuna roho chafu ilihusika. Kama ulikataliwa na wazazi, ulikataliwa na mume, ukakataliwa na mchumba, na mwingine ulikataliwa na mchumba wa kwanza tu, kuanzia pale kila anayekuja inaenda kidogo unakataliwa, inaenda muda fulani unakataliwa. Kumbe hiyo roho ya mambo ya zamani ilipita kwenye ile tukio la kwanza, na kwa sababu haujui kanuni na huu ufunuo hauna, haujaishughulikia hiyo roho. Nataka nikwambie kitu chochote kibaya kikikutokea, hakikisha unakamata hiyo roho iliyosababisha hicho kitu kibaya na uiamuru ya kwamba haitapenya kwenye maisha yako na haitakufuatilia tena kukuletea matukio ya aina hii. Haleluya! Watu wa Mungu, mnanisikia vizuri? Kwa sababu kuna watu sasa hivi ninavyoongea mnanisikiliza, tangu ulipokutana na jambo baya maisha yako yalivurugika, tangu siku ile hayajawahi kunyoka tena. Tangu ulipodhulumiwa ukadhulumiwa vibaya ukateseka, yale mawazo yamekukamata kiasi kwamba hata akija mtumishi wa Mungu kusaidia wewe, unachowaza ni hayo tu. Watu wengine unafikiri unatafuta huruma kwa watu, lakini ni kwamba roho ya zamani imekataa kuachia, na kwa hiyo hakuna jambo jipya linatokea. Na kutabiria kwa jina la Yesu Kristo, ninavyoomba sasa hivi, ninaamuru roho yoyote iliyokukamata kwa sababu ya matukio mabaya iliyokutokea zamani, na iamuru ikuachie kwa jina la Yesu. Ninaamuru mambo mapya, roho mpya ya mambo mapya uipokee kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Kama unaamini, comment hapo chini, sema napokea roho ya mambo mapya mwaka huu kwa jina la Yesu. Andika hapo chini, sema napokea roho ya mambo mapya mwaka huu kwa jina la Yesu. Na kama unanisikiliza vizuri, andika hapo chini, kuanzia leo ninafunguliwa kutoka kwenye vifungo vya mambo ya zamani kwa jina la Yesu. Mungu anataka nafasi. Naomba nisikie kwa makini sana. Wengine mmebeba vitu vizito mioyoni mwenu, hamjawahi kusamehe. Mtu alikukosea, kuna matukio yalikutokea zamani hujawahi kusamehe, umebeba hivyo vitu moyoni kiasi kwamba hakuna jambo jipya linatokea. Naomba unisikilize, naomba unisikilize. Nimekusomea maandiko. Kama kuna mambo ya zamani yamekushikilia Na unakataa kuyaachia, unayawaza mara kwa mara, unayawaza mara kwa mara, yanakujia mpaka ndotoni. Ni matukio mabaya yaliwahi kukutokea, ujue umekamatwa, usiendelee maishani. Narudia tena, ikiwa unanisikiliza sauti hii, kuna mambo yaliyokutokea zamani na yanakuwinda hadi kwenye ndoto, kwenye mawazo. Kataliwa. Yule mtu alikukataa, alikufanyia vitu vibaya mpaka leo hajatoka kichwani mwako. Kila siku namwaza. Ukiona hiyo kitu ujue hiyo roho imekukamata, inataka uendelee kuishi zamani, usiendelee mbele kwenye maisha mapya. Nami nakuombea hiyo roho ipigwe na ikuachie kwa jina la Yesu aliye hai. Na kama unaamini, sema hiyo roho imeniachia ya mambo ya zamani kwa jina la Yesu. Unataka unaposikia sauti na maombi haya yatakusaidia, nataka uachilie mambo ya zamani, futa kabisa. Na kama kuna watu umeshikilia, kuna vitu vya kutokusamehe, umebeba watu, umebeba matukio kwenye moyo wako, ujue umezuiliwa, usiendelee mbele. Kwa hiyo achilia, achilia, achilia unaposikia sauti, achilia, safisha kifaa chako, safisha kiriba chako, kwa maana divai mpya inakuja. Safisha kiriba chako, kwa maana divai mpya inakuja, mambo mapya yanakuja, maisha mapya yanakuja, watu wapya wanakuja, fursa mpya inakuja, kazi mpya inakuja. Haijalishi nani alikufukuza, achilia, kazi mpya inakuja, mapato mapya yanakuja, utajiri mpya unakuja. Haijalishi nani alikudhulumu kitu gani, tazama vitu vipya vinakuja. Nataka kwa jina la Yesu uachilie unaposikia sauti hii. Mungu anafanya jambo jipya ukiyafukuzia mbali mambo ya zamani kwa jina la Yesu aliye hai. Sasa nisikilize, omba maombi haya pamoja nami, alafu tuvunje hiyo roho, alafu ikuachie kuanzia sasa. Sikia wepesi kwenye ufahamu wako, ile mawazo yanaondoka, ile vifungo vinaondoka, ndoto zinaondoka, na utashangaa nuru inamulika mbele yako na mambo mapya yanatokea. Ombi la kwanza, ninavunja kila madhabahu iliyoniunganisha kwenye mambo mabaya ya zamani kwa damu ya Yesu Kristo. Ombi la pili, kila kumbukumbu ya mambo mabaya yaliyowahi kunitokea huko nyuma inayoniletea msongo wa mawazo, ninaachilia damu ya Yesu Kristo kwenye moyo wangu na kwenye ufahamu wangu, ninazifuta hizo kumbukumbu kabisa katika jina la Yesu. Ombi la tatu, ninaamuru kila kifungo cha giza kilichopita kwenye matukio mabaya yaliyowahi kunitokea huko nyuma na kunifunga nisiendelee mbele, ninaachilia moto wa Roho Mtakatifu na kukata kabisa hicho kifungo katika jina la Yesu. Ombi la nne, ninaamuru roho safi ya mambo mapya iingie ndani yangu kwa jina la Yesu. Ombi la tano, ee Roho Mtakatifu, nakusihi nipe upako wa mambo mapya kuanzia leo katika jina la Yesu. Ombi la sita, ee Roho Mtakatifu, nakusihi yabadilishe majira yangu ya kumbukumbu za mambo mabaya na kunipa majira ya mawazo mapya ya ustawi katika jina la Yesu Kristo. Ombi la saba, soma Zaburi ya 23, omba kuanzia mstari wa kwanza hadi wa mwisho ukiukiri, na utaona ushindi kwa jina la Yesu aliyeangalia. Unafunguka, unafunguka pote ulipo, unafunguka, unafunguliwa, nguvu ya Mungu inakushukia, unafunguliwa, unapoomba maombi hayo unafunguliwa, unaponywa kabisa kabisa. Na angalia mambo mapya, maisha mapya yanakuja mbele yako katika jina la Yesu aliye hai. Ni Apostle Nelson Kalekezi. Subscribe kwenye hiyo channel kwa sababu kesho nakuja na maombi ya siku ya kesho. Tuna siku 26 za kufunga. Kwa kesho nakuletea maombi mengine tena na kuhakikishia maombi yako na nguvu isiyokuwa ya kawaida. Ikiwa utafuatisha maombi yako kwa imani, maisha yako yanafunguka katika jina la Yesu aliye hai. Lakini nakukumbusha, kumbuka kuunganisha maombi yako na sadaka. Iko nguvu kwenye sadaka inapounganishwa na maombi. Kuna siku nitafundisha kwa kina hili jambo. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Tuma sadaka yako kwa namba 0695 42 17 42, hiyo ni Airtel Money, lakini 0654 575 999, hiyo ni Tigo Pesa au Yas.
Lakini 0761406475 hiyo ni M-Pesa, jina linakuja Nelson Kalekezi. Achilia sadaka yako, ambie Mungu, kuanzia leo kwa sadaka hii najitenganisha na maisha ya zamani, mambo ya zamani, matukio ya zamani, najitenganisha. Naomba kuanzia leo mambo mapya yaanze kutoka kwenye maisha yangu. Achia hiyo sadaka, alafu utaona miujiza isiyokuwa ya kawaida kwenye maisha yako. Lakini pia kitabu cha Mjue Roho Mtakatifu na Kazi Zake, kitabu cha ajabu ambayo kitakufanya uongozwe na Mungu kila siku na uone miujiza ya ajabu kila siku, kiko tayari. Hakikisha unapiga simu hizo hapo ili uweze kutumia kitabu chako kote ulipo, alafu uweze kupata nakala yako na itakubeba sana kwenye mwaka huu na utaona miujiza ya ajabu sana. Lakini pia wewe ambaye hujajiunga na magrupu ya WhatsApp, karibu kwenye magrupu ya WhatsApp ya maombi ya kila siku. Wewe ambaye uko popote unaponisikiliza, unakaribishwa na utaona mkono wa Bwana. Mungu akubariki sana, nikutakie wakati mwema katika jina la Yesu aliye hai. Amen, amen, amen.